Hiki si kipindi cha furaha, ni kipindi cha watu kulia sana. Mtu anapokuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu, dhambi zake zinafutwa. Ni faida moja katika faida za kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninayoyajua, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mngecheka kidogo mkalia sana. Kipindi hichi tulichonacho ni kizito, hichi ni kipindi cha kulia sana kuliko kufurahi. Hiki si kipindi cha furaha, ni kipindi cha watu kulia sana, kwa sababu mambo yaliyoko ni mazito na ulimwengu tulionao ni mzito. Kuweza kutoboa mpaka ufike peponi katika ulimwengu kama huu tulionao ni mtihani mkubwa sana ya kimaisha. Ukishatoka nyumbani kwako tu mpaka ukirudi tena una mzigo wa madhambi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu akufutie dhambi, na dhambi katika faida za kumwogopa Mwenyezi Mungu na kufutiwa dhambi. Ukiwa umejenga hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi dhambi zako zitafutwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ksha'arra jildul abdi min khashyati llah, ikitetemeka ngozi ya mja kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, tahatat anhu dhunubu, zinafutwa zinaporomoshwa dhambi zake, kama yatahatu ani shajarati waraquha, kama vile majani ya mti ulio mkavu yanavyopukutika, ndiyo dhambi zinavyopukutika. Kwa hiyo mtu anapokuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu, dhambi zake zinafutwa. Ni faida moja katika faida za kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya pili ni kuishi kwa amani akhira. Mtu yoyote ambaye hamwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, akhira hataishi kwa amani. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithul Qudsi, ambaye ameipokea kwa Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema la ajma'u ala al-abdi khawfaini wala amnaini, mimi sikusanyi kwa mja wangu hofu mbili wala amani mbili. Yaani duniani aishi kwa hofu na akhira aishi kwa hofu, Mwenyezi Mungu hafanyi. Au duniani aishi kwa amani na akhira aishi kwa amani, Mwenyezi Mungu hafanyi. Asema fa in khafani fi dunya, akiniogopa hapa duniani, amantuhu yawm alqiyama, nitampa amani siku ya Kiyama. Ukiishi kwa hofu hapa duniani, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama utakwenda ishi kwa amani. Lakini asema wa ina aminani, akiishi kwa amani fi dunia, katika hii dunia akaishi kwa amani, basi akhaftuhu yauma alqiyama, nitakwenda kumtia hofu siku ya Kiyama. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mtu utapata amani ni kuishi duniani kwa hofu, ukamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi akhera utakwenda ishi kwa amani. Lakini hapa ukiishi unajirusha, huna wasiwasi, unakula starehe, una nini, uelewe siku ya Kiyama utakwenda ishi kwa hofu kubwa. Kwa hiyo hapa duniani kila mmoja anatakiwa atengeneze hofu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mazito yanayoikumba dunia. Basi kubwa watu wamwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya mwisho ni kule siku ya Kiyama kuna kivuli. Hakuna sehemu itakayokuwa ngumu kama siku ya Kiyama, lakini kuna watu watapata kivuli. Miongoni mwa watu watakaopata kivuli ni watu waliomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawataja wale watu walikuwa ni watu saba, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, wakatajwa mpaka ikafika wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamal, na mtu ambaye aliitwa na mwanamke mwenye cheo na uzuri kwamba wafanye machafu. Faqala inni akhafu Allah, akasema mimi namwogopa Mungu. Mtu mwanamke ana mali, mwanamke ana cheo, mwanamke ni mzuri, akakuita mfanye machafu na gharama zote atagharimia yeye, ukakataa ukasema inni akhafu Allah, mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu. Basi mtu kama huyu atakwenda pata kivuli katika siku ambayo haina kivuli ila kivuli hicho. Kwa hiyo katika hofu yetu Waislamu tunatakiwa tuhofie janga lililokuwa limekumba nchi zetu. Janga lenyewe ni la watu kuingiliana katika jinsia moja. Katika hadithi iliyopokewa na Dhahak Na yeye amepokea kwa Ibn Abbas, anasema man amila amala qaumi Lut, mwenye kutenda matendo ya qaumi Lut. Zamani kulikuwa na mtume anaitwa Lut, alipelekwa katika kuongoza umma, umma ukamwasi, wakawa maasia yao makubwa, wanaingiliana wanaume kwa wanaume. Kwa hiyo katika mambo aliyoyasema mtume kwa miaka 1000 na zaidi iliyopita, haya si mambo ya leo, wala si kwamba ni mambo yamezuka hivi sasa, kwamba labda ni mambo yanajulikana sasa. Kwa miaka 1000 na zaidi mtume ameyasema mambo haya, na ameyasema kwa maana ya watu waliangamizwa miaka na miaka iliyopita waliangamizwa. Kwa hiyo mtu atakayefanya matendo haya machafu ya qaumi Lut akawa hamuogopi Mwenyezi Mungu, ba'athahu Allahu mankusa alkhalq, adhabu ya kwanza atakwenda fufuliwa siku ya Kiyama mankusa alkhalq, juu chini, chini juu. Watu wanafufuliwa kichwa kiko juu, miguu iko chini. Yeye atafufuliwa kichwa chini, miguu iko wapi? Iko juu. Ndio adhabu za watu watakaofanya mambo hayo siku ya Kiyama, watakwenda fufuliwa kichwa hichi kiko juu, miguu iko chini. Hiyo inaitwa tankisi. Watu wa fiqh wanajua maana ya neno tankisi. Tankisi ni vitu vya juu kukaa chini na vitu vya chini kukaa juu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha tafa arrijalu birrijali, watakapotosheka wanaume kutosheka na wanaume wenzao, wanisau binnisa, na wakatosheka wanawake kutosheka na wanawake wenzao. Mtume asema faltartakiba ala ummati ladhab, na ungojelee ummati wangu wa adhabu. Ikifikia ummati wangu wametosheka wanaume na wanaume wenzao, ukaamua wewe kumuoa mwanamume mwenzako, ukamuona mwanamume mwenzako ndiyo anayekutosha, mwanamke hakutoshi, basi umma huu usubiri adhabu. Na mwanamke naye akaona mwanamke mwenzake ndiye anayemtosha, wakawa wanasagana, basi umma huu usubiri adhabu. Adhabu itatokea kwa umma huu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yati ala nnasu zaman wa yati ala ummati zaman, itakuja juu ya umma wangu huu zama, kama ata ala qaumi Lut, kama zama ambazo zimewajia qaumi Lut, zama zile zile zitakuja katika ummati Muhammad. Birrajul, mwanamme atatosheka na mwanamme mwenziwe, wanisau binnisa, wakati kiyama kishakaribia. Kwa hiyo tusipate shida, tusipate shida na janga hili, ni kiyama. Hayakuwepo haya kwa miaka mingi sana, lakini yanadhihirishwa leo ni kwamba hapa pana kiyama, kiko karibu sana kiyama. Kwa hiyo tukae tusubiri kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adhabu yao hii alisema wazi wazi, asema man wajadtumuhu, mtakapomkuta mtu ya'malu bi'amali qaumi Lut, anafanya matendo ya qaumi Lut, faqtulu lfaila walmaf'ula bih, muweni ule aliotenda na aliyotendwa. Hakuna adhabu, adhabu ya watu hawa ni kifo. Mtu akifanya tendo chafu kama hili, basi adhabu yake anatakiwa auawe, hakuna adhabu nyingine. Adhabu ya mtu atakayefanya tendo chafu kama hili ni adhabu ya kuuawa. Ndugu Waislamu, haya ni maneno tumeamrishwa na kiongozi wa nchi katika upande wa dini, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair, Dokta Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, ametuamrisha sisi kwamba tukemelee mambo haya katika ngazi zote, ngazi za maimamu, ngazi za mashekhe wa kata, ngazi za mashekhe wa wilaya, ngazi za mashekhe wa mkoa, baraza la ulama, watu wote wakemelee janga hili. Mwenyezi Mungu aliondoshe katika nchi yetu janga kama hili. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda, wa billahi tawfiq. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallim, walhamdulillah.